Hatua ya mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050 imezidi kugawa makada wa chama hicho, baadhi wakimkosoa na wengine wakimtetea. Wanaomkosoa wanajenga hoja zao wakisema amekuwa kimya kuhusu yanayoendelea ndani ya chama chake, inawezekanaje ashiriki hafla ya kiserikali? Kwa upande wanaomtetea wanasema hatua yake ya kushiriki hafla hiyo ni haki yake ya msingi na kwamba hakuvunja sheria yoyote. Wanaomtetea kiongozi huyo wa zamani wa kambi rasmi ya upinzani bungeni walikwenda mbali zaidi wakidai wanaomkosoa Mbowe ni wenye chuki binafsi dhidi yake. Katika maoni hayo lipo kundi linalosema alichokifanya mbunge huyo zamani wa Hai ni lazima watu wamshangae kwa sababu hakuonekana kwa muda mrefu tangu kumalizika kwa shughuli ya uchaguzi mkuu wa Chadema uliofanyika Januari 21 uliompa ushindi Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa chama hicho. Tangu kumalizika kwa mchakato huo, Mbowe amekuwa kimya, hajaongea na vyombo vya habari. Mara ya mwisho alionekana Julai 6 Kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT ushirika wa Kijitonyama. Kabla ya hapo, mwanasiasa huyo mkongwe alionekana hadharani Machi 25 mwaka 2025 alipohudhuria msiba wa Wilfred Joakimu Ngure ambaye ni baba mkwe wa waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Mbowe amekuwa kimya, hajaonekana mahakamani wakati kesi ya Lissu inakabiliwa na mashtaka uhaini inatajwa kwenye kati tofauti tofauti katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam na mahakama kuu, jambo linalotafsiriwa kwa hisia tofauti. Hata hivyo, inaelezwa Mbowe alikwenda gerezani kumjulia hali Lissu siku chache tangu alipopelekwa huko kutokana na kesi inayomkabili. Katika ukimya huo, jana Alhamis Julai 17 mwaka 2025, Mbowe alishiriki uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo jijini Dodoma na kufanya mahojiano na wanahabari, akitaja sababu ya ushiriki wake kuwa amealikwa kama ni mzalendo tu na ni haki yake kujua hatima ya taifa inapangwaje. Kuonekana kwake katika mazingira hayo kumeongeza mjadala, ikizingatiwa alikuwa kimya kwa muda mrefu licha ya dhoruba inayomkabili ndani ya chama chake, ikiwemo kusitishwa kwa ruzuku na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na shughuli zake kusimamishwa na mahakama. Katika tukio hilo, Mbowe la juzi aliitwa peke yake kwenda meza juu kupiga picha ya ukumbusho na viongozi mbalimbali waandamizi akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mbowe alisimama nyuma ya kiti cha Rais Samia. Baada ya hapo, Rais Samia alisimama na kiti cha rais kikasogezwa pembeni na wawili hao Samia na Mbowe wakasogea mbele wakiwa wamesimama na kuibua shangwe ukumbini. Tukio hilo lilizidisha hisia kutoka kwa watu wanaomuunga mkono Lissu wakidai picha hiyo ilitumika kudhihirisha ulimwengu kuwa Tanzania ina ustawi wa kisiasa, wakati mwenyekiti wa chama chake Lissu bado anasota gerezani. Wakati timu ya Lissu ikieleza hayo kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo makundi sogezi, wanaomuunga mkono Mbowe wamejibu mapigo wakisema kiongozi huyo mstaafu ni mtu mzima, si vyema kupangiwa pa kwenda au kuongea. Baada ya tukio la uzinduzi wa dira kukamilika, Mbowe alipata fursa ya kuzungumza na wanahabari na alinukuliwa akisema, namnukuu, "Nimekuja kushiriki kama Mtanzania mwenzenu na kuja kwangu hakuna shida. Nimealikwa na nina haki ya kuja kujua kesho na hatima ya taifa langu linapangwaje, na si kwamba kila kinachozungumzwa nitakubaliana nacho kwa 100%. Vile vile si kila kitakachozungumzwa nitakipinga kwa 100%. Ninachojua na hiki ndio dira imezinduliwa, alisema Mbowe. Katika mahojiano hayo na wanahabari, Mbowe alisema ili tuwe na taifa lenye haki ni lazima ukweli utamalaki katika taifa, unafiki uachwe, viongozi wa kiserikali na wa kisiasa wawe na utashi wa kisiasa wa kurekebishika. Alipoulizwa kuhusu ajenda ya chama cha Chadema no reform no election, bila mabadiliko hakuna uchaguzi, alijibu, mimi ni mwanachama wa chama, tuna viongozi. Sasa mimi si msemaji wa chama, tafuta viongozi watakupa msimamo na wameshatoa msimamo. Sasa unaniuliza mimi wakati mwanachama tu, mnataka kunichoma eh? Alisema Mbowe.